Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo wamepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwa mwaka wa fedha 2017/18, wakieleza kuwa kama serikali isipowekeza kwenye kilimo, ndoto ya Tanzania ya viwanda inaweza isitimie. Akijibu baadhi ya hoja zilizoibuliwa na wabunge wakati wa mjadala huo, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage anasema.
Kama ulizoea kuleta bidhaa yako haulipi kodi, sasa utaratibu ni kulipa kodi, utakorapsi. Kama ulikuwa unalipa chumba Kariakoo kwa kodi ambayo ni kubwa kuliko London, haiwezekani chumba Kariakoo kikazidi London. Huo unaitwa uchumi bandia. Sasa ni uchumi halisi. Kwa hiyo hao wataondoka, lakini sasa tutahesabu shilingi kwa ya pili, tutajenga uchumi imara, na mfanyabiashara atakayelipa kodi ataweza kustawi.
Amesema ripoti ya dunia ya mwaka 2017 wepesi wa kufanya shughuli, Tanzania ni nchi ya 132 kati ya nchi 190, na hii inatokana na utayari wa kulipa kodi.
Wale wanaotupima wanaangalia wepesi wa watu kulipa kodi na ule mfumo wa kodi. Sasa watu wengi wanaojadili wanaangalia upande ule unaolipisha kodi, wanaangalia madhaifu ya TRA, lakini hawaangalii wepesi wa mtu kulipa kodi. Nchi nyingine zilizoendelea ambazo ziko better ranked, namba 1, namba 10, mtu anadai risiti.
Awali wakichangia hoja hiyo, mbunge wa Mbinga Mjini Sixtus Mapunda akaongelea suala la kilimo katika kutimiza ndoto ya Tanzania ya viwanda, wakati mbunge wa Bukoba Mjini Wilfred Rwakatare akihoji kwa nini pesa zimetoweka mifukoni mwa wananchi.
Tutaimba mpaka jua litakuchwa na kucha kama hatujaona agriculture ndio sehemu pekee itakayekuza viwanda, hatutatoka.
Pesa iko wapi? Pesa imekwenda wapi? Mzunguko wa pesa mbona mbaya? Nitaomba kwa lugha nyepesi waeleze wafanyabiashara pesa imekwenda wapi, inafungiwa wapi, kufuli gani ili kubwa kiasi gani inafungia hela.
Pamoja na hayo, mbunge wa Moshi Mjini na mbunge wa Hanang Dr. Mary Nagu wakaeleza.
Mheshimiwa Rais ameonyesha dhamira kwamba anataka Tanzania ya viwanda. Kuna kigugumizi gani cha wanyang'anya wale watu viwanda ambao hawafanyii kazi? Nini kigugumizi cha serikali? Kwa nini hapo mnakosa uthubutu wa kufanya maamuzi magumu?
Uwiano huu si mzuri. Tunataka tuwe na uwiano mzuri wa viwanda vidogo kuwa vingi kama 65%, vya kati vifuate na vikubwa hata vikiwa 5% haitakuwa mbaya.
Bunge limekaa kama kamati na kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 122.2 ili fedha hizo ziweze kuisaidia Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kutekeleza majukumu yake. Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.